Alafu tuna mama mwingine hapa, kazi ni kusema yeye ni mama cohesion na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote, uache ukabila. Sawa sawa. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi tutashikilia William Ruto kama president. Tutashikilia president for his second term. Lakini tumekataa watu kutoka Kericho, kutoka Baringo na kutoka Bomet kukoroga Nakuru. Nakuru ni ya kabila zote. Nakuru we are peaceful. Na muache upuzi ya kutafuta viti za 2032. Mgoje President William Ruto amalize second term, sasa muingie kwa uwanja. Na nani amewaambia hata sisi hatutakuwa kwa hiyo uwanja? Si tutakorogana huko mbele? Lakini saa hizi wape Mheshimiwa President the space to do his work without kutafuta viti za kingpin, sijui queenpin, na kwa kuja kukoroga watu. Sawa sawa. Hapa jana Nakuru kuna watu wamekuja kuniweka vidole kwa macho. Sawa sawa. Mimi mnajua nimeishi kusema Nakuru ni cosmopolitan. Nakuru County ni ya watu wote. Nakuru County hatutaki ukabila. Sawa sawa. Sisi ni watoto wa nyumba moja sisi wote. Na sisi hatuna ukabila hata kidogo. Sasa nyinyi mnajua juzi nimekemea mtu anatoka upande wa Mount Kenya akileta ukabila. Lakini leo nimekuja kusimama hapa kusema hata wewe ukitoka Kericho usikuja kuleta ukabila hapa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa kuna watu Mheshimiwa President amepea kazi kubwa sana huko kwa bunge. Kazi yao ni kubwa sana kwa bunge. Kazi yao ni ya kushikilia Mheshimiwa President ili aweze kudeliver on his promises na his agenda. Sawa sawa. Sasa mtu amepewa kazi huko, kazi yake ni kukuja Nakuru kukoroga Nakuru na mikutano ya ukabila ya usiku. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Sasa the same way nimesema yule mtu wa Wamunyoro ni tribalist, is the same way nitasema huyu mtu wa Kericho awache ukabila. Wamekuja hapa Nakuru, wametoka Kericho, wametoka Baringo na wametoka Bomet kukuja kuleta incitement ya ukabila. Washindwe wasishindwe? Yaani mtu anakuja Nakuru kwa sababu nasikia anatafuta kiti ya kuwa kingpin. Sasa kingpin na tuko na president kutoka hapo huko huku Rift Valley, unatafuta kingpin kwani president hayuko kwa kiti? Si hiyo ni tabia mbaya? Wameanza kupanga siasa ya 2032 na hatujamaliza 2027. Tumewaambia kama Nakuru watukome kabisa. Ama vipi? Si ndio hiyo? Sisi hatutaki ukabila, si ndio? Hauwezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja, mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja, na sisi tukikomea Wamunyoro, hata wewe uko the same na Wamunyoro. Hakuna difference, si ndio? Kwa hivyo wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Mtu akae wapi? Kwake, si ndio? Kama unakuja hapa kukoroga, wewe ukae kwenyu, si ndio hiyo? Mtu akae kwao, si ndio? Mimi nimesema kama Susan, kama gavana wa Nakuru, I will not be intimidated. I don't buy fear. Na tutakutana na wao mondo kwa mondo, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Na tunasema hivyo tukisema sisi tuko kwa two term, lakini hatutaitikia kukorogwa kwa misingi ya ukabila. Tumekataa, tumekataa. Hiyo ni sawa.
Sasa tuendelee, si hiyo imetosha? Lakini wajue Nakuru kuna wenyewe. Wasinione mimi ni mama wakanidharau. Wasinione mimi ni mama wakafanya nini? Wasifanye nini? Kwa sababu mimi nina watu wangu wa kunichunga, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Na sisi waya, nikisema William Ruto two term, si ndio hiyo? William Ruto, William Ruto, Susan for governor, na Mash wetu, Mash wetu three term, si ndio hiyo? Si kwanza mkuje muongeleshwo kidogo na mheshimiwa pia Josh awameishi kuniambia nitembee hapa nione ile kazi tumefanya hapa, sawa sawa. Na mimi leo nimekuja because kwa roho yangu kwanza young people nataka to make sure tumewashughulikia, si ndio hiyo? Kwa sababu ni vizuri tukisema ni vizuri mupate skills ili muweze kutafuta kazi, si ni vizuri pia nilete shule ya kuwasaidia kupata hizo skills? Sasa nimetembea, nimesikia kuna fashion and design, nimesikia kuna wale watu wa hairdressing, nimesikia kuna ICT, nasikia kuna maneno ya muziki, nasikia kuna maneno ya photography na catering, so that hata wamama wetu waweze kufanya nini na vijana pia. Na mimi nataka niwaambie hivi watu wangu wa Rhonda, na munisikize hapa. Wazazi mko kama kwanza nikianzia na wazazi na nyinyi wenyewe kama young people, muniletee watoto wa register kwa hii shule, sawa sawa. Mimi nawapatia 30,000 shillings kila mtoto, na mulipia 30,000 shillings tukiwa na Mash. Na yeye Mash amenipatia heshima, amesema mimi nikilipa 30,000 na mtoto wawe kwao nyumbani ama wewe kwenyu hauna chakula ya lunch, pesa ya chakula, na hauna pesa ya exam, cause mimi nikilipa tuition nimelipa fees yote na 30,000, itabaki exam fee na lunch. Hiyo na yeye Mash amesema atawapatia bursary ya hiyo lunch na examination fee. Kwa hivyo mtalipa nini? Zero. Si muniletee watoto, si nyinyi mkuje. My single mothers, my single mothers muko. Goja, goja, goja. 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 Young mothers. Young mothers. Sasa nimestuka. Wewe nyinyi wanaume wa Rhonda kwani mnafanya nini? Mumewaachilia wasichana wangu. Muangalie wasichana. Muwapende. Mkipata watoto nao mnakaa vizuri. Msiwawache walee peke yao. Tunataka family, si ndio hiyo? Wanasema hawana hii, kwa hivyo wanapotea. Sasa nataka ni make sure nimewa empower so that muweze kulea watoto, si ndio? Na nyinyi si mnajua nilisema mkinipea kazi ya governor pia nitaleta uji ya watoto ya shule. Si watoto wanakunywa uji? Si mtaendelea kutushikilia tukiwa na Mash? Sasa sisi kazi tunalima, tunachapa kabisa, sawa sawa. Lakini leo pia roho yangu iko chini kidogo. Roho yangu iko wapi? Chini kidogo. Kwa sababu nyinyi mnajua tulikuwa na shida sana na ile barabara ya Rironi mpaka kwenda Mau Summit. Na mumesikia sasa contract, Mheshimiwa William Ruto ametutafutia pesa, hiyo kazi imeshaanza. Si mnajua hivyo? Na mimi nataka nitarudi hapa wakianza hizi area karibu na hapa Nakuru, watu wafanyikazi tunatoa wapi? Si ndio hiyo? Nyinyi mnajua Mheshimiwa William Ruto amejenga manyumba mingi sana za affordable housing. Ndio maana nataka hata nyinyi tukiwa train muweze kufanya kazi wapi? Kule. Kama hiyo plumber, electrician, mason, nini, hiyo kazi yote, sijui.
Watu wa kuweka tile, watu wa kuweka maji, stima na hiyo, si ndio hiyo? Na pia soko mingi ameleta, sawa sawa. Kwa hivyo kazi yangu imekuwa ku make sure nimeshikilia President William Ruto.